Awali ya yote, na mimi napenda nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa kibali na leo tumekutana hapa. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu nikitambua safari ambazo mmesafiri na kufika hapa Singida salama. Mimi kama mwenyeji wenu niseme karibuni sana. Mkoa wetu wa Singida uko salama na leo tumepata baraka kubwa sana ya kupata wageni kutoka pande zote za maeneo yetu ya ndani na nje ya taifa letu. Lakini niwashukuru pia kwa mwaliko huu. Kibinadamu katika wiki hii mimi haikuwa nzuri sana, na kahoma kidogo, lakini leo kwa haki ya Bwana Mungu kabisa, nilipokuwa naingia katika eneo hili homa yangu imepungua kwa 75%, kwa sababu mmenipa tiba kupitia jambo hili jema la Mwenyezi Mungu. Lakini baada ya salamu, leo tuna jambo kubwa sisi Waislamu. Jambo hili tumeelekezwa katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo leo jambo hili la elimu limekuja kutekelezwa kwa vitendo. Kwa nafasi yangu mnanijua, kazi yangu mojawapo ni kusimamia miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa hiyo nilipofika eneo hili kwa haraka haraka, nimefanya tathmini ya haraka haraka, na kama leo ningekuwa natakiwa niandike taarifa ya utekelezaji wa mradi huu, ningetoa alama ya A, kwa maana A kwa wale wanaotambua. Majengo yamepangwa vizuri, majengo yamewekwa kwa kusomana, majengo yaliyo bora kabisa, lakini ubora mkubwa wa majengo haya ni ibada na elimu kwa waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa kweli nimefarijika sana na niwapongeze wote walioifanya kazi hii, walioanza na wazo, walioandika mradi, wakatekeleza mradi na wakajigusa katika mifuko yao, wakahakikisha mradi huu unatekelezwa. Basi Mwenyezi Mungu awaone katika jicho la upendo, kwa sababu ni kazi nzuri inayoenda kufanyika katika eneo hili kwa ajili ya mwendelezo wa dini ya Mwenyezi Mungu.
Madarasa zetu zote, walimu wetu, tukubali kushirikiana, kupendana, kusaidizana. Katu kusitokee utaratibu na mfumo uliokuweko sasa wa baadhi ya walimu kuwahadaa wanafunzi walioko katika madarasa zao, kuwatoa na kuwachukua. Kufanya hivyo ni kuwanyima burhani hao wanafunzi kwa walimu zao. Tuwekeni utaratibu maalum wa kuwatengenezea siri ya uelewa wanafunzi wetu, walipo watoke kwa fatha, wanakokwenda waende wapokelewe kwa fatha. Mkuu wetu wa mkoa wa Singida ni fahari yetu kwa kweli. Natoka mikanyaga ardhi hii ya Singida, Singida imetulizana kwa sababu inaye mama aliye mlezi na anayepata maelekezi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana Singida hii iko salama, iko amani ya kutosha kabisa kupitia mama yetu Mama Halima binti Omar Dendego.
Kwa kweli tumefurahishwa na hili jambo ambalo limefanyika siku ya leo. Ni jambo kubwa sana ambalo limetengeneza historia kwa mkoa wetu wa Singida, kujengewa msikiti pamoja na chuo ambapo watu watapata maarifa mbalimbali pamoja na kuswali kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni fursa kubwa ambayo imekuja Singida, wana Singida kwa ujumla wataitumia na itafana kwa matumizi yao binafsi. Na niwapongeze viongozi wote ambao wamehusika katika jambo hili na wale wote ambao wameguswa kwenye hili swala. Zaidi sana kwa kuwa tumeona mkuu wa mkoa Halima Dendego naye amefika hapa, kwa hiyo tumpongeze sana. Ni mama ambaye amekuwa akijitoa katika mambo kadha wa kadha, hasa pale anapokuwa anahitajika na anapoitwa na vijana, wazee, lakini amekuwa ni mtu wa kutufikia. Unajua, unapopata kiongozi ambaye anafikika ni mzuri sana na anakuwa chachu ya maendeleo kwa mkoa wa Singida. Kiukweli Mwenyezi Mungu aendelee kumpa baraka, ampe neema nyingi kubwa za ambazo aendelee kutumikia mkoa wetu wa Singida. Tunampenda, tunamkubali sana. Mwenyezi Mungu akuweke sana Halima Dendego, mkuu wetu wa mkoa. Mungu akujalie kila la heri na kila neema, uendelee kutumikia wananchi wa Singida. Zaidi sana basi, vijana wenzangu wa mkoa wa Singida, tuendelee kuona na kufahamu uongozi wa mkoa wa Singida ili waweze kuwatumikia vizuri sana. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana.
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupa neema hii. Mimi kwa jina naitwa Sheikh Jumanne Juma, ni mkazi wa Singida mjini hapa karibu na kituo tuliokifunguliwa hii. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuwafikisha, kutupa neema hii. Tunaomba jitihada ziendeleze namna hii za kuamrisha kheri, na kikubwa kabisa Mwenyezi Mungu atie baraka maeneo haya yote, na vijana wanayotokana na mazingira wawe na akhlaki njema ambao wataelekeza umma, wataelekea katika mazingira mazuri. Hii yote ni faida kwa ajili ya kwetu hapa duniani na pia na kwa serikali pia. Kwa hiyo tunaomba tuungwe mkono ili jitihada hizi ziendelee za kujenga watu kiroho na kwenye tabia nzuri inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunashukuru Allah amejalia wenzetu hao wameongeza kituo cha elimu. Kama tunavyojua kuna muonyoko mkubwa sana wa kimaadili. Kwa tunapopata watu wa kusimamia maadili na kuanza kulea watoto wetu ni jambo jema sana. Kwa tunawashukuru na wajitokeze wengine pia ambao watasaidia vituo kama hivi iongezeke ili tupate vituo vingi vya kulea watoto wetu. Hali ni ngumu sana kwa sasa hivi, watoto wengi wako mitaani wanazurura na malezi magumu sana. Kwa hiyo tunapopata watu kama hawa bado wakapatana watu wa kufadhili angalau kuwasomesha wale kutoka mbali, ni jambo jema sana. Tunashukuru na Mungu aendelee kuwalipa kila la heri. Mkuu wa mkoa kuwepo kwenye hadhara yetu hii ni jambo jema, inaonyesha serikali iko na ushirikiano na wananchi wake. Ndio maana mkuu wa mkoa yuko hapa na amesaidia kufungua milango mbalimbali ambayo watu wataona ni serikali na taasisi za kidini wako pamoja. Kwa ni jambo jema sana.